Kuna watu walikienda mpaka kushiriki katika zile darsa za wasomi wakubwa wakubwa, si kwa maana ati wanataka kusoma, kwa maana ilikuwa wanataka waonekane na wao wako katika zile darsa. Akizungumza kumhusu yule mwalimu, watu wajue ni kweli huyu katika wanafunzi wake. Ukirudia katika vitabu vya hadithi haya yapo. Sasa haya ni mambo ambayo yamechangia yani mambo mingi yale ya ukweli kufichika. Sasa hapa ndio kuna tatizo kubwa, kwa kuwa je, yule mwenye kutaka kutafuta ukweli na uhakika, hatuwezi tukasema huyu ni bora, huyu ni hivi, la, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumcha zaidi. Na ndipo kuna hadithi imepokewa kutoka kwa Imam Ali salamullahi alayhi, anasema imani ina daraja. Ikiwa wewe umeshapanda katika daraja ya pili, basi usimtoe huyu mwenzako aliye kwenye daraja ya chini, kwa sababu ukaja ukamtia wasiwasi, ukasema hivi, mwisho ukaja ukamtoa kabisa hata katika ile daraja ya kwanza. Sema ukiwa utafanya hivyo, basi wewe utabeba majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwa kuwa mimi nimefika daraja ya pili, basi huyu aliye kwenye daraja ya kwanza si muumini, nitaka kumtoa kwa kipimo gani ikiwa ni daraja 10? Kwa hiyo huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliye kwenye daraja hii, tukija na maimamu na mimi huku ambaye pengine ndo hata sijaanza kupanda, ndo nimeweka mguu, pengine nataka kupanda, sasa hawa wakinitoa nitapanda vipi? Sasa na sisi ni hivyo hivyo, na yule mtu ambaye hajapandisha mguu pia tuwatoe, itakuwa ni kutoana. Tusiwe kama mawahabi, kwa sababu mawahabi wao pia hugawa pepo na moto. Wamepewa zile kazi, huwa wameshagawiana hapa hapa, yule wa motoni, yule wa peponi. La, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujui wakwenda peponi nani wala wakwenda motoni nani, kwa sababu sisi wenyewe pia hatujijui. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi pia akasema ile hadithi maarufu imepokewa kutoka kwa vitabu vya ndugu zetu, kwa kuwa siku ya kufufuliwa watu watakuwa wanapita kwenye haudhi, ile birika ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, wengine anasema ni birika ya Kauthar. Atakayenyweshwa maji na Mtume sallallahu alaihi wa alihi ndo hatakuwa na kiu tena, lakini kuna watu watakuwa wanachungwa kama hayawani, na ni watu ambao Mtume atakuwa anawajua, akisema ashabi ashabi, akiambiwa Mtume la tadri madha ahdathu ba'dak, hujui walichokizusha baada yako ni kitu gani. Hawa ni watu waliuvuruga Uislamu, walichafua Uislamu. Na ndipo hata kuna baadhi ya wasomi wanasema matatizo mingi yaliyotokea leo inabidi tuyabebeshe katika ile sakifa ya kwanza na ile sakifa ya pili ya ile shura. Kwa hiyo ijapokuwa la taziru waziratun wizra ukhra, lakini ufunguo ulifunguliwa kutoka kule. Lakini mbali ya yote hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mtu kwa kadiri ya zile juhudi zake. Madamu mtu aliamua kutafuta, akaenda mbio kutafuta haki, akaona ndiyo hii na ile, kwa sababu aya ya Qur'ani inasema wale watu ambao ni waovu ni wale watu waliofikia uhakika wakajua ukweli ni huu, lakini wakaupiga vita. Wastaiqanatha anfusuhum, wanajua kwa hili ni kweli, lakini wakalipiga vita, na wapo na wameandika vitabu, na wengine leo mpaka kuna baadhi ya machannel wao kazi zao zile zile siasa za Banu Umayya kupiga vita Ahlul Bait. Sio kwamba hajui, ajua, lakini ni kuwa amejaziwa mfuko wake mzuri. Kwa hiyo watu kama hawa ndio mtu ameiona haki iko wapi, lakini yule mwingine ambaye anatafuta, yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anajua atamfanya nini. Kwa hiyo ni kwa kadiri ya mtu uwezo wake, lakini utaweza vipi? Utatafuta vipi? Vipo vitabu, na mtu akitaka kutafuta anatafuta. Kwa nini yule kama yule anayeamua kutaka kutafuta kazi, kutafuta riziki, anatafuta anapata. Na haya ndio mambo ya msingi. Mtu anapotaka haki inabidi aitafute, ajue haki iko wapi. Kwa hiyo hii sawasawa ni madhehebu tofauti tofauti, na ndio kama nilivyoashiria Shahristani anasema tofauti za madhehebu, hakuna tofauti yote iliyomwaga damu kama tofauti za kimadhehebu, kwa sababu ilikuwa ni kwa makusudi zimewekwa ili watu wamalizane, Uislamu usisimame. Kwani hata leo hii ilikuwa inatumika na mpaka sasa, hususan kwa vijana, muwe muhimu, muwe na makini sana katika upande wa media. Mfano utakuta kuna mtu anaweza kuja ni katika Facebook akamlani khalifa fulani, kilani khalifa fulani, mwingine akija naye anamlani upande wa pili. Utakuta sasa hapo vijana anaishuka huyu malana makubwa makubwa, matusi makubwa makubwa, lakini huwezi ukauliza yule aliyeandika ile lana ni nani.
Utakuta ni Myahudi amekaa yuko Tel Aviv yuandika, na wenyewe wanakwambia tuna kitengo maalumu cha kutia ikhtilafu katika Waislamu, kwa sababu sisi kila tukigombana tukizozana, yani na maana mambo yetu hayatokwenda. Itakuwa kila tukikaa barazani, khalifa wa kwanza, khalifa wa pili, khalifa wa kwanza, khalifa wa tatu, hili lile, yani hatutozungumza mambo yote ya muhimu na maendeleo ya jamii yetu, itakuwa sisi ni kuvutana na kuzozana. Kwa hiyo maadui wale walioanza kule na hivi sasa pia wanaendeleza tena, wanatumia mbinu mpya, mikakati mipya, ndio mpaka watu wawe makini. Ndio ile baadhi ya maulama wanasema, wewe mfano utakwenda katika baadhi ya darsa utakuta ni visa vya kuchekesha tu za Juha Kalulu, za Alfulela Walela. Sasa na watu wanajazana mashallah kusikiliza. Ndipo Sheikh Hassan Safari akawa alikuwa kuna nini anatoa matatizo yaliyotokea katika baadhi ya maeneo, akasema wenye kulaumiwa nani? Si yule shekhe bwana, wenye kulaumiwa ni wale wenye kumsikiza, kwa sababu wewe utakaa saa zima usikilize visa vya Alfulela Walela au usikilize visa vya Juha Kalulu, ha? Sasa ikiwa wewe saa zima masaa mawili utakaa wewe, ina maana kwa kuwa huna kazi umekaa kusikiliza mambo ya upuzi yasiyokuwa na maana, yasiyojenga, ni mambo ya kutupotezea muda. Hii huwa ni mikakati imewekwa. Maanake utasikia baadhi ya hutuba za kuchekesha tu, yani sawa sawa mtu kwa makusudi au si kwa makusudi, lakini hii ni lazima kuwa makini, kwa sababu kufanya research sawa sawa, utasoma sawa sawa, utakuwa kusikiliza, kufuatilia, kuuliza. Haya yote ni mambo yatamfikisha mtu ili kuweza kupata uhakika. Usiangalie ni mtu fulani. Imamu Ali atuambia ikiwa utaingia kwenye dini au utafuata madhehebu kwa ajili ya mtu fulani, basi huyo huyo pia anaweza kukutoa, kwa sababu kesho ukiona amefanya kile kitu akikupendezi, utasema ah, mimi nimeingia kumfuata huyu, kumbe hana maana. Ndo ile nikasisitiza juzi, mtu akiwa ni kioo, kuna watu wanamwangalia ni kama Qur'ani ambayo inatembea katika maisha yao. Kwa hiyo akiteleza, akifanya kitu kibaya, anaweza kuwaangusha wote, kwa sababu wale wote wanamwangalia kwa kuwa ni tochi, kwa kuwa ni kioo, kwa kuwa ni Qur'ani inayotembea, ni kitabu kitakatifu. Kwa hiyo anapofanya jambo baya atawaangusha wote. Kwa hiyo usifuate kitu kwa sababu ya mtu fulani, fuata kwa kuwa ni dalili imekuingiza, na dalili ikisha kukukinaisha na ukaamua kuifuata, basi si rahisi mtu tena kuweza kukuyumbisha huku na kule. Rudi katika dua zetu, karibu nyingi ni mafunzo, kwa sababu hata kuna swali linaulizwa, kwa sababu katika baadhi ya dua mfano za Alimamu Zainul Abidin mfano, au katika dua ya Alimamu Al-Husaini aliposoma Arafa, au mfano dua Kumail, utapata imamu anakiri makosa mpaka mwisho anasema, ya Rabbi, hata ukiwa utanitia motoni, la alijanna ilaika lajija muammilin lirahmatik wala asrukhanna ilaika surakha almustasrikhin. Kwa maana yeye ni maasum, kwa nini azungumze vitu kama hivi? Kwa kuwa hata ukinitia motoni bado mapenzi yangu yatakuwa pale pale kwako, hakupungui kitu. Kwa sababu kuanzia mwanzo sikukuabudu kwa kuwa nataka unitie peponi, la, nilikuwa nakuabudu kwa sababu ulikuwa wastahiki kuabudiwa, ndio maana mimi nikakuabudu. Sasa ukiziangalia hizi nyingi, ni kwa nini zaja kuzungumzia hivi? Ni kwa sababu zatoa mafunzo ya adabu ya mja mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hili swali linaulizwa sana na mpaka baadhi ya watu wengine ni wasomi wanauliza, ikiwa huyu imamu ni maasum, kwa nini azungumze maneno kama haya kumkhutubu Mola wake, kwa kuwa ana al-asi, ana al-mudhnibu, ana al-kadha. Kwa sasa wewe huwezi ukasema nahnu al-mudhnibuna, wewe utakuatia wengine kwenye madhambi bwana. Ni shauri yake, wewe unamkhutubu wewe Mola wako kumwambia ya Rabbi hivi, mimi hivi. Pia hutomkhutubu mwingine kumwambia ya Rabbi, kwa kuwa ukinitia motoni pia nitapiga makelele, watu wa motoni wote wajue kwa kuwa mimi nakupenda. Sio kwa kuwa umenitia motoni ndo pale aje na mimi sikupendi sijui hivi, kwa sababu umenitia motoni mimi nilitaraji utanitia peponi. Hapana. Imam Ali asema hata pale ukinitia motoni, zile kelele zangu na mayowe yangu nitakayopiga ni wale watu wa motoni niwajuze kwa kuwa mimi dharubu zote ninazozipata hazipunguzi mapenzi yangu kwako wewe. Sasa haya pia huwezi ukamzungumzia mwingine, wewe wajizungumzia wewe kama wewe. Kwa hiyo ukiziangalia hizi zote zenye nini khitab kama hii ambayo Nini zinamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo ambayo yananihusu mimi na Mola wangu, sio yanawahusu wengine. Lakini utapata yale ya wengine, si zipo hizi dua za Ramadhani tunazozisoma, kina Jeushan Kabir, zote hizi utapata za kuwaombea waumini, tunawaombea. Na ndipo hata Bibi Fatima salamullahi alaiha tunaambiwa ilikuwa katika swala anapoinuka qiyamu leili, ilikuwa wote anawaombea ni majirani, mpaka maimamu Imam Hasan na Imam Hussein akamwambia, mama, sisi hutukumbuki. Akamwambia aljar thumma dar, anza na jirani. Sasa kwa hiyo ile kuwaombea wengine kwetu ni muhimu sana na imesisitizwa sana, lakini zile za kumkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajieleza hali yako kwake yeye, sio hauwezi kumwelezea hali ya mwingine, na kila mwingine anaieleza pia ile hali yake, na yule aliyeshiriki pale hata kama hajui kusoma, sio kwa kuwa hapati thawabu, ye pia anazipata zile thawabu. Sasa wajua sisi huwa tunakosea kwa sababu tunaona yule mtu aliyekwenda mahali pazuri akakaa, watu wanazungumza mazungumzo mazuri, yeye hana cha kuchangia, basi hatapata thawabu. Hapana, yeye pia thawabu atapata. Si ile katika hadithul kisasi sisi tunasoma kwa kuwa ma dhukira khabaruna hadha fi mahfilin min mahafili ahli al-ard wa fiha jam'un min shi'atina wa muhibbina illa wa nazalat alayhim rahma. Ikiwa watu watakaa wanazungumza mambo yetu mazuri, wanazungumza mambo mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbushana mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu anawateremshia rahma. Si kwamba kila mmoja ni lazima azungumze au kila mmoja achangie, kila mmoja asome. Hapana, huyo mmoja anayesoma kwa niaba ya mwingine pia zile zinakwenda hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa. Kwa hiyo ni kama yule anayekwenda kwenye vikao vibaya. Yule anayekwenda kwenye kikao kibaya, hata yeye akiwa hazungumzi yale mabaya, lakini amekaa kusikiliza pia. Ndo tukaambiwa kati usikae kwenye meza moja na wale wanaokunywa khamri, kwa sababu wote wamelaaniwa. Mwenye kunywa, mwenye kupeleka, mwenye kukaa kwenye meza moja, wote wameingizwa. Kwa sababu gani? Pazuri ni pazuri na pabaya ni pabaya. Ndo ile unaambiwa ashajara tayyiba au ashajara alkhabitha, mti mzuri unatoa matunda mazuri, lakini mti mbaya la yakhruju illa nakida, mwisho itakuwa pia ni harufu mbovu zinaokirahisha watu na kuudhi watu na kukimbiza watu. Lakini katika dua kama hizi zinatupa mafunzo makubwa sana ya kuwa wewe imamu anapomkhutubu Mola wake hamkhutubu ni kama mtu ambaye ni level yake, anamwangalia yule ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ni Mola wangu, yule ni muumba wangu. Kwa hiyo anaona mimi kila ninachokifanya bado ilikuwa yastahiki mfanye kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo ya Rabbi nisamehe ikiwa kuna mahali alikuwa takana nifanye zaidi sikuweza, basi ya Rabbi usinichukulie. Sasa ukiangalia huwa kile kiwango cha kuwa wao wanamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatufundisha na sisi tunapokaa faragha kuzungumza na Mola wetu tuzungumze naye kwa kipimo gani. Inshallah nataraji imeeleweka. Ambacho hakipo kwenye dini hairuhusiwi. Mtu anaweza kufanya kitu kwa sababu hata hiyo swala ya tarawehe wenyewe wana, hata baadhi ya maulama wao mpaka siku hizi pia wanazungumza. Hata juzi kuna mmoja pia alikuwa akizungumza na imerushwa pia kwenye mitandao, amekubali kwa kuwa tarawehe haikuwepo wakati wa Mtume. Kuna wakati aliswali, wengine wakamfuata, asema akaswali siku mbili, siku ya tatu hakuja tena, na akasema sikutaka iwe wajibu. Na sije watu wakaona kuwa ni katika sehemu katika dini. Kwa hiyo yeye alikuwa yuwasema kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa akiswali ni qiyamul layl. Kuna mmoja akizungumza akisema alikuwa ni qiyamul layli, kwa hiyo ilikuwa ni zile rakaa 8 ambazo ni salatu layli, kisha rakaa 2 za shafi, kisha moja ya witri. Na asema hii si ya Ramadhani. Yeye alikuwa akiwajibu mawahabi akiwaambia ikiwa ni hizo Mtume ameswali siku zote, kwa nini nyinyi basi mswali Ramadhani tu? Kwa sababu nafikiri mawahabi wanaswali 11 kama sijakosea. Sasa yeye akawa yuwajibu ikiwa ni 11 ni qiyamul layli, si Ramadhani peke yake, swalini siku zote. Sasa lakini hii ya jamaa pia wanakiri kwa kuwa ni khalifa wa pili alianzisha, wakati wa khalifa wa kwanza pia haikuwepo. Lakini sasa turudi katika upande wetu. Upande wetu sisi hata Ramadhani tunaswali, kuna zile wanasema rakaa 100, lakini hatuswali kwa nia ya raka za sunna, la, Ile ni jamaa tunaswali ala ma fi dhimma, kwa maana ile swala ambayo iko kwenye dhima yangu, pengine nimeiswali sampuli sampuli au sikuiswali nilisahau, basi wewe unatiania zile swala ambazo ziko kwenye dhima yangu ndio naziswali. Ile haina tatizo, inakuwa ni swala ya wajibu, kwa maana ile swala ambayo imeanguka, swala zenye upungufu, lakini si kwa nia ya swala za sunna. Swala ya sunna hata kwetu hakuna, hata marji hawezi kuambia kwa sababu watu wawe pamoja basi tuswalini. Hapana, hakuna sunna za swala pamoja, ni zile tu ni swala ya Idi, tuseme ni salatul mayyit, istisqa zile au ndizo hizo, kwa sababu hata kusufu na khusufu zile ni wajibu, sio? Sasa hizo za sunna hizo nyingine hazipo. Kwa hiyo huyo anayesema hivyo pengine alikuwa amekusudia jambo hilo, tuswali kwa zile swala ambazo ziko ndani ya dhima yetu. Kwa sababu hata hivi sasa wewe mfano umesha swali alasiri, ukaja ukakuta watu waswali alasiri, ukaona mimi pengine kuna swala sija swali au vipi, ukatia nia ala ma fi dhima, yani taqarruban ila Allah, yani naswali swala ambayo iko kwenye dhima yangu, na ile ya dhima ni ya wajibu, sio kwamba ya sunna. Nasema natia nia na swali swala ile iliyoko kwenye dhima yangu taqarruban ila Allah ta'ala, haina shida. Swala ya sunna huwezi wewe ukienda ukaswali swala ya faradhi nyuma yake. Ikiwa mfano imamu hivi sasa uswali salatul layl, mimi pengine nina qadha salatu subhi ya jana sikuswali, je, ninaweza nikamfuata yeye nikaswali salatu subhi? Haiwezekani. Kwa hiyo na kinyume chake pia ni hivyo hivyo, hakuna swala za sunna. Na ndipo wanasema tatizo kubwa kwa nini Uislamu ukawa umetilia mkwazo hapa, kwa sababu kuna mambo wewe waweza kusema ni kwa sababu nyoyo zetu ziwe pamoja, tuhisi ule umoja nini, lakini hujui kesho wale watakaokuja wakija wakiona wataingiza katika dini, utawapa kazi. Na ndipo Mtume maana siku ya tatu hakuja tena kwa sababu ya hiyo. Sasa mwingine ataona, na ndipo hata kuna baadhi ya wasomi nafikiri ni Mualgeria au ni Morocco, kuna vitabu kadhaa ameandika, ameandika Uislamu weusi, Uislamu wa Kiamerika, Uislamu wa Kiirani, ameandika vitabu vya Kiarabu, Alislamu al-Aswad, Alislamu al-Ameriki. Hizi alikuwa yuwataka kuzungumzia, asema kumekuwa na tatizo kubwa leo katika Uislamu kwa sababu kuna watu wameingiza ndani ya Uislamu mila na desturi. Sasa wale waliokuja wakarithi, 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 ikaenda sasa mwisho muda umekuwa mwingi, hawa wanaokuja wanaona ni sehemu katika dini. Sasa kwa hiyo wewe ukiwa ni shekhe ukaenda ukapambana na mambo kama yale, ukainuka tu kuyakataza, watu waweza kusema huyu shekhe kumbe hakusoma kama huyu, amekuja kutuletea mapya. Anaweza kupigwa vita na ukafukuzwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamesha yaweka yale mambo kwa ni sehemu ndani ya dini. Ndilo hilo tatizo sasa. Na yapo mambo mingi yani, kwa sababu wewe ukienda uswahilini kwetu ndo utagundua kuna mambo mengi yameingizwa kwenye dini hayamo. Sasa wewe ukija ukitaka kuyazungumza mpaka kwanza uangalie njia mzuri na hikma, wa ila hata msikitini ndo yale yule mmoja maulama katika maulama wetu alikataza jambo ambalo lilikuwa halipo kweli, Najaf alilikataza na alilikataza kwa nguvu yani. Basi kuna watu waliokuwa wanaliunga na ni wasomi kama yeye, kwa sababu waliona huyu ataharibu, sisi tumeshaliingiza na ni jambo zuri, atako nini. Walikiwapa watoto pesa, wakikusanya wakizunguka na vikebe wakisema sijui Yazidu qatilul Hussein, sijui Yazidi imemua Imam Hussein. Sasa wakimwambia kwa wewe ndo Yazidi wa karni hii yetu yani. Akipigiwa vinini kabisa mpaka mwisho maskini aliamua kuondoka akaenda zake Lebanon. Akiandika na ameandika akiyapinga kabisa yale mambo, sema hayapo, mumeleta vitu ambavyo havipo kwenye dini. Lakini alipigwa vita na ni msomi, ni mtu ambaye ni marji, yani si mtu wa kawaida. Sasa kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wewe utavianzisha utafikiria ni dhihaka dhihaka, lakini hujui watakayo kuja nyuma. Kwa sababu mara nyingine unaweza kuanzisha kitu hapa wewe ukafikiria nini, ukiondoka miezi miwili mitatu ukija, yeye mwenyewe Umar si alisema khalifa wa pili alipoghibu muda akirudi akakuta mashallah jamaa imezidi kuwa kubwa, akasema ni'mal bid'a, yani nimeanzisha bid'a mzuri kwa kweli mwenyewe. Yani vitabu vya Kisuni vinasema si sisi. Mwenyewe alianzisha na akasema alhamdulillah bid'a mzuri. Kwa hiyo Waweza kuanzisha kitu dhihaka dhihaka, kisha kika wenyewe nakwambia kuingiza kwenye dini kitu ambacho hakipo. Hili ndio tatizo. Lakini ukiwa utafanya nyumbani na familia yako, kama baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa si ndani ya dini, havina shida yani. Lakini mambo ambayo yataleta picha ya kuingiza vitu, la, itakuwa ni makosa. Sawa, akachukua imama, akatoka katika uimamu, akachukua moja moja, na mwenyewe sasa yuwa kueleza, alichukua moja moja na alichukua muda mrefu, kwa sababu alikifanya research, alikuwa anataka ajue uhakika uko wapi, mpaka mwisho alipokuja kutangaza ni mshia kamili. Mwanzo alitangaza ni mshia, lakini ilikuwa uko nusu nusu, kwa sababu mengine hajayasoma, mpaka akaja akayakamilisha kamili baada ya kuwa yuko Irani. Amekaa sasa mashallah zaidi ya miaka 30 Irani, imesoma yuwafundisha mpaka kidogo ameanza kuzeeka zeeka sasa. Ameandika vitabu kadhaa na ashaingia katika challenge na baadhi ya wasomi wa Kiwahabi, na wasomi wa Kiwahabi wakakimbia kina Uthman Khamisi waliokuweti. Sasa utakuta yani madamu uko katika research, na wewe unapoingia katika research muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki ya kufikia. Sasa umefika, utafika moja moja, madamu umeamua kuitafuta haki. Mimi nitaka kuangalia hii man mata walam ya'rif imama zamanihi mitatan jahilia, nataka kuangalia ingie sasa uifuate, kwa sababu hata sio kwamba ni mashia peke yake, hata masuni wanakubali au wanasema kwa sababu ni lazima kuwe na makhalifa 12, lakini hao makhalifa 12 wao wamewaingiza mpaka wale wauaji na madikteta wote wamewaingiza, lakini utakuta pia hisabu ni kubwa zaidi. Sasa huku tu wamekuja katika huyu imamu wa mwisho, wao wasema hajazaliwa, lakini wao pia wanaamini na zipo kwenye vitabu vyao wa makhalifa 12, lakini kwa majina kina nani wao ndo kila mtu anakuletea wake yule anayemtaka yeye. Wengine mpaka Imam Hassan pia wanamtoa katika hisabu, wanamuingiza Yazidi, Imam Hassan anatolewa. Sasa utakuta, kwa hiyo unapoamua kuingia kufanya research, madamu umeamua kufanya research, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuhukumu yani. Wajua kuna ile tatizo la yule mtu ambaye ameona kwa hapa napofuata mimi pana tatizo, lakini hakuamua kuuliza, hakuamua kufanya research, yale ni masala mengine. Lakini yule mtu ambaye bado anaendelea kutafuta, kwa sababu anasema yule ambaye anatafuta haki akaipigania na akiwa ataipata, basi Mwenyezi Mungu anampa thawabu mbili, akiikosa ataipata hata ile moja, kwa sababu alikuwa ana kweli nia ya ukweli kutaka kuipata haki. Kwa hiyo si kwa maana mimi basi niache huku, madamu sijapata niache, hapana, ni kuendelea kutafuta. Kutafuta ni muhimu sana, kwa sababu hakuna mkamilifu katika sisi. Sasa kila mtu atatafuta kupitia zile njia zake, sawa sawa utakwenda usome au sawa sawa uulize na utaipata tu, kwa sababu ndo nikasema muhimu msome, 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 kwa sababu mimi ilikuwa nina tabia huwa sipendi kuuliza maswali. Naweza kukaa mwaka mzima darasani siulizi, na sikosi, wa kwanza nitafika mimi na wa mwisho nitatoka mimi, na kila anachozungumza ustadhi naandika mimi. Katika hii miaka 7 ya mwisho hakuna kitu ambacho nilikuwa sikukiandika, na nikiandika sio kwamba nimeandika pale, kwa sababu nikiandika na kalamu, kisha nikirudi nyumbani nakaa naingia kwenye laptop nafanyia research zile hadithi alizozisoma ustadhi, nitachukua kipande nimekiandika kipande kidogo, nitaingia kwenye laptop nitafute hadithi, niingie niangalie hadithi imeswihi haikuswihi. Mara nyingine ustadhi asema pengine mimi nimepata hadithi 10, mimi nikirudia kufanya research nimepata nyingine, narudi naambia ustadhi hizi nimezipata 5 nyingine, na ilikuwa kuna wanafunzi kadhaa hizi zinazoandika mimi pia nikiwagawia. Hii alikuwa nataka kusema kwa sababu gani? Kwa sababu inakupa msukumo wa wewe kufanya research. Kitu hukijui usipiganie kuuliza kwanza, kwa sababu pia inakufanya mvivu. Jaribu kwanza utafute, ndipo kesho utakuwa mwepesi wa kujua vitabu.